Of course nimekupea story kuhusiana na Kajala na posti ambayo ameweka Instagram yake ambayo inaonyesha kama amepatwa na ugonjwa wa corona au kuna vitu gani ambavyo vinaendelea, I don't know, lakini posti ambayo ameweka imeandika caption ya corona then vimoji vya Korea. Sasa story ambayo niko nayo sasa hivi na nakupea hapa ni story ambayo inamhusu mtoto wake Paula Kajala ambaye amekuja kuandika kwenye Insta story yake na maneno yake yameweza kuzua taharuki kidogo kwa jamii kutokana na maneno ambayo ameyaandika yakiwa na ujumbe mzito kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na vitu kama hivyo. Watu wengi wamejiuliza ni kitu gani ambacho Paula kakiandika, au alikuwa ana maana gani na anamlenga nani. Inaonekana kama kuna watu ambao wanamfuatilia maisha yake na mahusiano yake na vitu kama hivyo, kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye Instagram yake utakutana na hayo maneno ambayo ameandika kwenye Insta story yake, kwa sababu kayafuta na maneno ambayo yalikuwa na ujumbe mzito, lakini mimi nimeya download kwa faida yako ili uweze kuyatazama na kuyasikia pia maneno ambayo ameandika. Acha niusome ujumbe ambao ameuandika, ujumbe mzito kwa watu ambao wanamfuatilia na vitu kama hivyo. Sasa Paula ameandika na amesema kwamba ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu, ndugu zenu na nyinyi wenyewe mnavyofanya. Tofauti yetu nyinyi mnafanya gizani, mimi nimewaonyesha. Akaendelea kuandika hapa, amesema kwamba wengi ni mama zangu, mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sivyo vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana. Achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha tukaachana. Hapa anamaanisha ambaye ni Rayvanny. Of course alikuwa na mahusiano naye na mahusiano yake alikuwa public, watu wengi walikuwa wanatambua, na ndio maana anasema kwamba alimtambulisha wa kwanza na mahusiano yao yalikuwa yameenda public na watu wengi waliyatambua. And of course aliendelea kuandika hapa, anasema kwamba mlikuwa mnatakaje? Ni sideti tena au ni deti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Akaweka hivi vimoji vya X kumaanisha kwamba amepiga pini hivi vitu ambavyo anaviongea na vitu kama hivyo. And of course hapa ameendelea kuandika na kusema kwamba only God can judge me. Nyie waungu watu kwenye mitandao, huu muda mngetumia kuabudu makanisani, misikitini, mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi kuliko hichi mnachokifanya, nimewachoka. Hayo ni maneno ambayo ameandika Paula kupitia peji yake ya Instagram. Sasa hivi ukienda kwenye Insta story yake utakutana na kitu chochote, kafuta huo ujumbe ambao ameuandika. So watu wengi sana I think watakuwa wameuona, kwa sababu peji yake inafuatiliwa na watu wengi sana ambao wanamtambua. Sasa kulikuwa kuna vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni kuhusiana na mahusiano yake na Marioo. Watu wengi sana wamekuwa wakiongea kwamba umri wake Paula ni mdogo kuweka mahusiano public na vitu kama hivyo. So Paula ameonekana kuchukizwa na mambo ambayo watu wanakuwa wanamuongelea, na amesema kwamba wengine ni kama mama zake ambao wanakuwa wanamuongelea kuhusiana na maisha yake, na amesema kwamba wao wanafanya gizani, yeye anayaweka hadharani, kwa hiyo wasimfuatilie, na mtu ambaye anaweza akamjaji ni Mungu peke yake. Au watu ambao wanatumia huo muda kumponda na kumfuatilia, basi wangetumia huo muda kuabudu, basi wangekuwa wamefanya kitu cha thamani sana na kitu chenye maana. Labda alikuwa anawalenga watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimuongelea kuhusiana na mahusiano yake na vitu kama hivyo. Moja kati ya posti ambayo nilikutana nayo labda naweza nikairelate hapa ni posti ya Mange Kimambi ambaye alimzungumzia Paula kutokana na mahusiano yake, ambapo alimponda Zamaradi kwamba ni mama ambaye amekuwa mtu anawa inspire of course vijana wengi sana, amekuwa anawashika mkono, motivational speaker na vitu kama hivyo.
So alishangaa kuona Paula anamweka mtandaoni kuhusiana na mahusiano yake na Marioo na vitu kama hivyo. So labda naweza nikarelate na ujumbe wapo, lakini Paula anaonekana kuwagusa watu wengi sana ambao wamekuwa wakimwongelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba umri wake na vitu kama hivyo, mahusiano yake. Hapo ameambia kwamba mlitaka awe single na vitu kama hivyo. Huyo ni Paula ambaye ameweza kufunguka. Hatujazoea kumuona Paula akiongea vitu kama hivi, akiviweka public, yani kuongea kuwachamba watu ambao wanakuwa wanamzingua, wanamuongelea na vitu kama hivyo. Mimi Paula sijamzoea kuona anafanya vitu kama hivyo. So inaonekana ili swala limemfika, hasa limemfika kunako, and of course na ndio maana ameamua kuandika for the public ili watu wengi waweze kuona kitu ambacho kinamuumiza katika maisha yake, watu kumfuatilia na vitu kama hivyo. Watu wengi sana unajua wanakuwa wanaweka maisha yao private na wapendi kufuatiliwa na vitu kama hivyo, lakini Paula ameamua kuweka mahusiano yake public ili watu muelewe, mujue na vitu kama hivyo, lakini kuna watu bado wamekuwa wakiendelea kumpinga na kumuongelea. So that's why ameamua kuongelea hivi vitu ili watu waelewe ni kijinsi gani anaumia, watu wanavyokuwa wanamchamba na wanamuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Wewe pia unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment unachukuliaje ile swala la Paula kuandika hivi vitu kwenye mtandao wa kijamii then kufuta, kuwachamba watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa maisha yake na mpenzi wake Marioo na vitu kama hivyo. Unaweza ukaniambia hapo una maoni gani kuhusiana na jambo ambalo ameliandika Paula Kajala, of course ambaye ameandika kupitia Insta story yake, na hapo ukienda Insta story sasa hivi utakutana na ujumbe huo kwa sababu kaufuta. Unaweza kuniambia kwenye sema comment hapo, then tukaweza kwenda sawa. Subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. And of course endelea kusalia hapa The Third TV kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao. Ameuandika, so watu wengi sana I think watakuwa wameuona kwa sababu page yake inafuatiliwa na watu wengi sana ambao wanamtambua. Sasa kulikuwa kuna vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni kuhusiana na mahusiano yake na Marioo. Watu wengi sana wamekuwa wakiongea kwamba umri wake Paula ni mdogo kuweka mahusiano public na vitu kama hivyo. So Paula ameonekana kuchukizwa na mambo ambayo watu wanakuwa wanamuongelea, na amesema kwamba wengine ni kama mama zake ambao wanakuwa wanamuongelea kuhusiana na maisha yake, na amesema kwamba wao wanafanya gizani, yeye anayaweka hadharani, kwa hiyo wasimfuatilie, na mtu ambaye anaweza akamjaji ni Mungu peke yake, au watu ambao wanatumia huo muda kumponda na kumfuatilia, basi wangetumia huo muda kuabudu, basi wangekuwa wamefanya kitu cha thamani sana na kitu chenye maana. Labda alikuwa anawalenga watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimuongelea kuhusiana na mahusiano yake na vitu kama hivyo. Moja kati ya posti ambayo nilikutana nayo labda naweza nikairelate hapa ni posti ya Mange Kimambi ambaye alimzungumzia Paula kutokana na mahusiano yake, ambapo alimponda Zamaradi kwamba ni mama ambaye amekuwa mtu anawa inspire of course vijana wengi sana, amekuwa anawashika mkono, motivational speaker na vitu kama hivyo. So hapa ni posti ya Mange Kimambi ambaye alimzungumzia Paula kutokana na mahusiano yake, ambapo alimponda Zamaradi kwamba ni mama ambaye amekuwa mtu anawa inspire of course vijana wengi sana, amekuwa anawashika mkono, motivational speaker na vitu kama hivyo. So alishangaa kuona Paula anamweka mtandaoni kuhusiana na mahusiano yake na Marioo na vitu kama hivyo. So labda naweza nikarelate na ujumbe wapo, lakini Paula anaonekana kuwagusa watu wengi sana ambao wamekuwa wakimuongelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba umri wake na vitu kama hivyo, mahusiano yake. Hapo ameambia kwamba mlitaka awe single na vitu kama hivyo. Huyo ni Paula ambaye ameweza kufunguka. Hatujazoea kumuona Paula akiongea vitu kama hivi, akiviweka public.